Ningependa nikatoe habari ambayo imegonga vichwa vya habari katika dunia yote kwa ajili ya jambo ambalo limetokea katika nchi ya Colombia. Ni wazi kwamba Mungu wa mbinguni ni Mungu wa ajabu sana. Jinsi ambavyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi, sura yake ya sura 23 kuanzia haya ya kwanza, Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kando katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kitabu cha Zaburi kinatupatia picha ya kwamba Mungu anakuwa ni kimbilio. Jambo ambalo limetokea katika nchi ya Colombia ni jambo ambalo limestua sana dunia yote, dunia yote kabisa, kwa sababu ni kwamba watoto wanakuwa ndani ya msitu, watoto wanapatikana hai wakiwa hai baada ya ndege walimokuwa wanasafiri na mama yao kuanguka na watoto wanne wakipatikana wakiwa hai katikati ya msitu baada ya siku 40. Kama sio Mungu aliyewalinda, ni nani basi aliyeweza kuwalinda ndani ya msitu? Mungu ana uwezo wa kulinda. Mungu hana uwezo wa kuweza kuhifadhi mtu akawa hai kwa siku nyingi. Tunaambiwa kwamba ndege hiyo ilikuwa inatoka ndege hiyo ilikuwa inaitwa Cessna 206, a small aircraft, na ilikuwa inatoka mji unaitwa, maeneo yanaitwa Araraquara ina Amazonas province, na ikiwa inaenda katika maeneo yanaitwa San Jose del Guaviare katika mwezi huu wa tano uliopita, mwezi wa tano tarehe 1, na ndege hiyo ikakuja kupatikana baada ya wiki 2 ndiyo ilipatikana ndani ya msitu. Na ilipopatikana ndani ya msitu, watoto wakawa wale watoto wanne, mmoja alikuwa na miaka 13 na mwingine alikuwa na miaka 9, mwingine alikuwa na miaka 4 na mdogo kabisa alikuwa na miezi 11. Sasa watoto hawa tunaelezewa kwamba watoto hawa mama yao alikuwa hai kwa siku 4, akawa amekosa mtu wa kuweza kumsaidia kwa hizo siku 4. Wanajeshi na nchi ya Colombia haingeweza kuwaspot kwa muda mpaka huyo mama yao kabla hajafa akaambia watoto, ondoka, mtoke hapa ili mkaweze kutafuta mahali pa usalama na alafu mkaweze kuona namna ya kujitetea. Tunaambiwa kwamba huyu mzazi wao huyu mama jina lake anaitwa Magdalene Makuti. Huyu mama alikuwa anaenda katika maeneo haya ambayo nimesema maeneo yanaitwa San Jose kukutana na mume wake baada ya siku nyingi ambao hawajaonana, na anapeleka watoto ili wakaonane na baba yao, kwa sababu baba yake alikuwa anatafutwa na kundi fulani la kigaidi ambalo lilikuwa linataka kumuua, ndiposa akakimbilia katika maeneo hayo na amekaa muda mrefu. Sasa familia inaondoka ili iende kukutana naye pamoja na watoto. Kwa bahati mbaya ndio ndege ikaweza kuanguka. So tunapoangalia masuala yaliyofanya watoto wawe hai kwa msitu kwa siku 40, ndilo jambo ambalo watu wengi wameita ni miujiza, ni miujiza mikubwa sana. Na baada ya kutafutwa hapo msituni kwa hizo siku 40, baadaye watoto walipatikana wakiwa hai, ndege ziliruka angani na umbwa German Shepherds, aina ya German Shepherds ikawatafuta na hatimaye kuwa spot ndani ya msitu. Inasemekana kwamba watoto hawa Ijapo inasemekana kwamba kulikuwa na unga ya muogo waliopata ndani ya ndege ndio iliwasurvive kama kwa wiki 2, na baadaye kulikuwa na vyakula vilikuwa vinarushwa angani na ndege kurusharusha tu ili kwamba watoto kama wanaweza kupata, na kweli walipata chakula, kifurushi kimoja cha chakula ambao kiliweza kuwa survive kwa siku 15. Lakini ujue hapa kwa msitu kulikuwa na wanyama kama vile chagwa, kulikuwa na poisonous snakes ambazo zilikuwa usiku na mchana for 40 days mpaka tarehe 9 mwezi wa Juni, kuanzia May 1st mpaka mwezi wa 6 tarehe 9 ndio wanapatikana Ijumaa, na baadaye wakawa airlifted kutoka kwa msitu baada ya kupatikana na jeshi na watu ambao wengi walioingia kwa msitu kuwatafuta, na wakapelewa katika Colombia, katika military hospital inayoitwa Bogota. Hapo ndipo wanaendelea kupata nafuu, na wakiwa pale ndio wanaanza kuelezea kile ambacho mama yao aliwaambia. Akawaambia, mimi nafa, lakini ondokeni, baba yenu atawapenda kama vile na mimi nimekuwa nikiwapenda. So neno ambalo ni kubwa ambalo nilikuwa nataka tuangalie hapo ni kwamba hakika Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo ya Mungu na fimbo vyake vitanifariji, vitaniongoza, vitanipa uzima. Kwa hivyo katika maisha yako usimtegemee mtu. Kuna wakati mtu anaweza akakulet down, lakini Mungu wa mbinguni hataweza kukuacha. Kwa majina naitwa Pastor Julius Mwaniki, na ninawatakia kila laheri mnapofuatilia habari hii ambayo imestua imeonekana katika vyombo vya habari na kustua watu wengi. Asante sana.